Na mtazamaji wa Gift Online TV, na matumaini hujambo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho unakitizama ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima na moja kwa moja tuweza kukujuza habari za kimataifa, tukujuze kwamba ni kipi ambacho kinajiri huko kimataifa. Tuweza kukujuza taarifa mbalimbali na tunaanza na hii hapa. Trump atoa onyo la mwisho kwa Hamas kuachia mateka. Rais Donald Trump wa Marekani ametishia kwamba kutakuwa na uharibifu mkubwa zaidi kwenye ukanda wa Gaza iwapo kundi la Hamas alitoaachia huru mateka wote wa Israel inaowashikilia. Katika ujumbe kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth, Trump ameitaka Hamas kuachia mateka hao haraka iwezekanavyo pamoja na kukabidhi miili ya wale waliokufa, akionya kwamba iwapo hilo halitofanyika kundi hilo litasambaratishwa. Amesema hilo ni onyo la mwisho kwa kundi la Hamas, akiapa kwamba ataipatia Israel kila inachohitaji kumaliza kazi kwenye ukanda wa Gaza. Tamko lake linafuatia onyo jingine la Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyetaka kundi hilo kuwakabidhi mateka wote wa Israel au likabiliwe na madhara yasiyoweza kufikirika. Kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza limekataa kurefusha makubaliano ya kusitisha yaliyomalizika Jumamosi iliyopita na limeitaka Israel kurejea mezani kwa majadiliano ya mkataba mwingine wa kusitisha mapigano. Hata hivyo, Israel imepuuza mwito huo na badala yake imeongeza mbinyo kwa kundi hilo, ikiwa ni pamoja na kuzuia uingizwaji chakula na mahitaji mengine huko Gaza. Kwingineko, UN yatahadharisha kuhusu hali ya wanaharakati Kongo. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa Mary Lawlor ametahadharisha kuwa wanaharakati wa haki za binadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na hatari kubwa ya mashambulizi ya kisasi. Lawlor, mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya wanaharakati wa haki za binadamu, ameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu hali inayowakabili wanaharakati mashariki mwa Kongo. Lawlor ameonya kuwa wale ambao wameandika na kushutumu ukiukaji uliofanywa wakati wa vita pia wamelengwa moja kwa moja. Wanaharakati wanahitaji kuhamishwa. Katika taarifa, mtaalamu huyo amesema wanaharakati hao wanahitaji msaada sasa, ikiwa ni pamoja na kuhamishwa kwa muda pamoja na familia zao. Lawlor, mtaalam huru aliyeidhinisha na Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja Mataifa, lakini ambaye hazungumzi kwa niaba ya umoja huo, amesema amepokea maombi mengi ya msaada kutoka kwa wanaharakati walioko mashinani. Wanaharakati nchini Kongo wanaishi kwa hofu. Mtaalamu huyo ameongeza kuwa wanaharakati hao wanaishi kwa hofu na athari zilizopo ni za wazi, huku akieleza kuwa wapiganaji wa kundi la waasi wa M23 waandika orodha ya wanaharakati ili kuwakamata katika maeneo ya Kioko chini ya udhibiti wao. Pia amesema amepokea ripoti za kuaminika za wanaharakati wa haki kuzuiliwa bila mawasiliano na kupotezwa kwa nguvu pamoja na kuteswa katika maeneo ya jimbo la Kivu Kaskazini. Lawlor amesema kuwa takriban wanaharakati 6 wameripotiwa kutoweka walipokuwa wakijaribu kutoroka Goma baada ya kutekwa na waasi wa M23. Kambi ya wakimbizi ya Bulengo katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lawlor aliangazia hatari iliyoongezeka kufuatia hatua za wafungwa wengi kutoroka kutoka jela nyingi mashariki mwa Kongo na kusema maelfu ya wafungwa ikiwa ni pamoja na wahalifu wa vurugu na wakuu wa makundi yenye silaha ambao walikuwa wameshtakiwa kwa ukiukaji mkubwa unaojumuisha uhalifu wa kivita na wa kibinadamu waliotoroka. Lawlor ameonya kuwa baadhi yao kwa sasa wanatishia haki za wanaharakati waliotoa msaada kwa waathiriwa na mashahidi katika kesi zao. Wakimbizi wengi wa Kongo wanatafuta hifadhi Burundi. Shirika la UNHCR limesema kuwa takriban watu 61,000 waliokimbia vita nchini Kongo wametafuta hifadhi nchini Burundi, ambao imewapokea wakimbizi wengi kutoka nchini humo. Brigitte Mukanga Eno, Mwakilishi wa UNHCR nchini Burundi amesema wamekuwa wakiwapokea wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wiki chache zilizopita, lakini idadi kubwa ya wakimbizi ilianza kuwasili weekend ya tarehe 14 Februari, ambapo idadi kubwa ya watu waliovuka kupitia kwenye mto Rusizi na kuingia Burundi, na unyanyasaji mkubwa wafanyika katika mstari wa mbele wa vita. Taarifa ya UNHCR imesema kuwa karibu na mstari wa mbele wa vita, unyanyasaji wa kijinsia na ukiukwaji wa haki za binadamu bado umekithiri, kama vile uporaji na uharibifu wa nyumba na biashara za raia. Tumalizie na hii kutoka Maranda, ambapo Macron amesema enzi ya unyonge wa Ulaya imekwisha. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelihutubia taifa lake kuhusu hali ya sintofahamu iliyopo duniani kutokana na mabadiliko makubwa ya sera ya Marekani juu ya Ukraine katika utawala wa rais wa nchi hiyo Donald Trump. Kwenye hotuba hiyo kwa taifa iliyorushwa moja kwa moja na television, Rais Macron kwa sehemu kubwa ameitumia kuzungumzia hatima ya usalama na ulinzi wa bara la Ulaya na jukumu la viongozi wa bara hilo katika kuisaidia Ukraine. Macron ameitaka Urusi kwa kuwa kitisho kwa Ufaransa na Ulaya na ametahadharisha kwamba itakuwa kosa kubwa iwapo Ulaya itachagua kuwa mtazamaji katika wakati wa sasa aliyosema ni hatari duniani. Kiongozi huyo amesema ili kuhakikisha usalama wa Ulaya analenga kujadili na viongozi wenzake mjini Brussels juu ya uwezekano wa bara hilo kutumia makombora ya nyuklia ya Ufaransa kama mwamvuli wa kinga dhidi ya vitisho kutoka Urusi. Kwa zaidi ya miongo 7, mataifa yenye silaha za nyuklia duniani yamekuwa yakizitumia kama ngao ya kuepuka mashambulizi kutoka nchi nyingine. Ufaransa na Israel pekee. Barani Ulaya ni Ufaransa na Uingereza pekee ndio madola yenye silaha zake yenyewe za nyuklia. Nchi nyingine hasa zilizo wanachama wa jumuiya ya NATO zimekuwa zikitegemea Marekani kutoa kinga dhidi ya mashambulizi ya nyuklia kutoka madola hasimu, mfano Urusi. Hata hivyo, mabadiliko ya sera za Marekani tangu kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump yamesababisha wasiwasi kuwa taifa hilo lenye nguvu lina watupa mkono washirika wake wa Ulaya. Rais Macron amesema atawaambia viongozi wenzake wa Ulaya kwenye mkutano unaofanyika mjini Brussels kwamba wanatimiza na wanaweza kuitumainia Ufaransa na silaha zake za nyuklia kutoa kinga kwa bara hilo. Matamshi yake yanafuatia pendekezo lililotolewa hivi karibuni na mwanasiasa anayetazamiwa kuwa kansela ajaye wa Ujerumani Friedrich Merz la kutumiwa silaha za nyuklia za Ufaransa kama ngao kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya. Kwenye hotuba yake, Macron amewakumbusha viongozi wenzake kwamba hatima ya Ulaya haiwezi kuamuliwa na Washington au Moscow na kuwatanabaisha kuwa enzi ya unyonge iliyoshuhudiwa tangu kuanguka kwa ukuta wa Berlin mwaka 1989 imefika mwisho. Amekumbusha kuwa hivi sasa Urusi inatumia asilimia 40 ya bajeti yake ya taifa kwenye shughuli za kijeshi, ikiwa ni mipango ya kulitanua jeshi lake lifike wapiganaji 30,000 mwaka 2030, kuunga na kuunda vifaru 3,000 na ndege 100 za kivita. Kiongozi huyo amemtahadharisha Trump kuwa amani ya Ukraine haipaswi kufikiwa bila kupima taarifa zake na kwamba usitishaji mapigano haufai kuwa legelege. Pia Macron amerejea ahadi yake ya kutuma vikosi vya nchi za Ulaya kwenda kusimamia makubaliano yoyote ya amani yatakayofikiwa kati ya Urusi na Ukraine ili kuhakikisha Moscow haitomvamia tena jirani yake huyo. Vile vile ametangaza kwamba wakuu wa majeshi wa nchi za Ulaya watakutana wiki ijayo mjini Paris kujadili namna ya kuisaidia Ukraine pindi mkataba wa amani utakapopatikana. Na huu ndio mwisho wa taarifa niliyokujuza kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Tobias Kisima.